Kwenye simu yako kile kipimo cha kwanza kiko wapi? Okay. Sawa tayari.
Leo utachelewa kuondoka leo. Tuko wengi. Mm. Elekea visu vilikuwa vingi haviishi haraka. Mungu wangu. Fika sielewi.
Lakini kwa hapa tulipofika
Mm.
na kila sababu ya kutembea kifua mbele.
Mm.
Yaani mimi mwenyewe siamini ninachokiona kwa watu wote watatu walioingia.
Mm.
Kwa sababu kitu cha kwanza nilichokuwa naangalia, kipimo cha kwanza wote ilianza kusoma na dakika na second 50 ngapi, lakini mpaka kufikia dakika 2-3 unataka kujitokeza mstari kwa mbali kabisa, ambayo lazima uwe uchukue muda wa miezi miwili mitatu, yaani kama ndo maambukizi ya awali.
Mm. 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 Ndio umepata juzi juzi.
Kama umepata jana, sio juzi.
Mm.
Kwa hiyo mai yako ni maambukizi ya muda mfupi sana, haifiki hata wiki, kwa sababu kila dakika zinapoongezeka mstari wa positive unaendelea kupotea, kupotea.
Mm. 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 Mm.
Sasa na umetumia dawa unafutika, unafutika.
Ah, jinsi dakika zinaenda unafutika, unapotea. Ah.
Sasa wewe umetumia dawa tuseme saa 2 mpaka sasa hivi saa 11 ni masaa 8 tu.
Mm, mm, mm.
Saa 8.
Tofauti na ulivyokuwa.
Kabisa, yani ni half negative, yani negative nusu kabisa.
Mm, Mungu ni mwema.
Yani toka hapa kanunue supu unywe, ushukuru Mungu.
Dokta bwana.
Kweli.
Kanywe supu. Sitaki mafuta mimi. Supu zina mafuta.